Namonesha mambo, kayaona mambo.
Mbea mwenzangu unayenitazama na kuambia kila siku napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Mke wa balozi, katika vitapita zangu bwana, nimekutana na Miss Dash Dash, lakini maarufu kama Aisha Lokole. Ehe, wewe mwenyewe hadi mpaka hapo ushapata jibu. Aisha Lokole, kipenzi chake Juma Lokole ambaye amesababisha aitwe baba. Habari yako?
Nzuri, asante.
Hongera. Unasifika kwamba kibonge mwepesi unaweza kumudu mwili wako haukusumbui.
Kweli kabisa.
Ehe. Unafanyaga mazoezi au basi tu naturally?
Huu mwili umekuja tu baada ya kumzaa Ikram, lakini kwa sina mwili.
Sasa tunakuja umbea wetu mwenyewe wenyewe baba. Ehe. Kama Juma na wengine sisi hatuwajui. Anayejulikana Aisha Lokole. Aisha ni mmoja, Juma amedata kwa Aisha.
Oh.
Yaani hata yani mwenyewe kwanza hawezagi kusema chochote. Akitiwa tu Aisha Lokole ana comment tu mashallah una baya. Hongera.
Asante.
Enzi hizo unakutana na Juma, Juma pale unakutana naye. Alikuwa ni mtu aina gani?
Mtu poa. Mtu poa na bado ni mtu poa mpaka sasa hivi. Sijajua huko lakini mimi namuona bado mtu poa.
Wanasema mwanamke akimpenda mwanaume ndo anamtoleaga kopi.
Ndiyo, ni kweli.
Ulikuwa unampenda sana Juma, mlikutana wapi?
Tulikutana kwenye bendi
Miaka gani hiyo? Sio watoto 2000 hatujui. Hebu tupe historia kidogo. Maana Juma yeye mbea kufuatilia watu na situpe kidogo historia.
2010.
2010. Bendi gani ilikuwa?
FM Academia.
Ndio Juma pale akasema ndio hivyo tena mama hiki 1 2 3. Ilikuwaje kuwaje Juma akakuingiza kwenye leli?
Jamani, kawaida ni kutongoza kama anavyotongoza mwanaume mwingine, makubaliano kama mnavyokubaliana na watu wengine.
Ilikuwaje sasa hadi mkaachana wakati bado mnaonekana mnapendana? Wewe unatumia Aisha Lokole na hata ukitajwa wala ashtuki, ndio kwanza anafurahi kabisa, hauna baya mama Ikram wake.
Nahisi riziki ilifika mwisho.
Katika kumlea Ikram, apendagi labda hawezi kukuuliza mama nataka kukaa pamoja na baba, na hanaga hayo maswali hiki.
Msiseme uongo, mimi simlei Ikramu wala Juma amlei Ikramu. Ikramu analewa na wifi zangu ambao dada zake Juma, Hadija na Asha ambao wako Morogoro.
Yeah. Kwa hiyo hiki yupo huko Morogoro.
Hiki anasomea Morogoro.
Katika mawasiliano katika kwako wewe na Juma, hakuna labda Juma sio mbabaifu kama wanaume wengine.
Ubabaifu wa sijaelewa.
Wengine wanasemaga labda mwanaume atoe matunzo, mara sijui ratiba za mtoto, vitu kama hivyo.
Kwa wengine, kwa mimi alhamdulillah, nashukuru Mungu. Anamlea mwanao kwa kila kitu. Namshukuru Mungu. Labda kwa wengine.
Ikitokea sasa Juma anasema bana mama hiki turudishe majeshi, tuwe pamoja, wewe upo tayari?
No comment.
Unanyima ubuyu.
No comment.
Lakini kimoyomoyo unakubali.
No comment.
Kwa nini unaendelea kutumia Aisha Lokole?
Natumia, yani mimi ndo nimelivaa jina la Lokole, hakuna mwanamke mwingine yoyote alolivaa. Wapo, kwani unafikiri mimi ndo nimezaa naye peke yangu? Si ana mtoto mwingine wa kike kamzaa huko Zanzibar nasikia.
Okay.
Na kashafika hadi kwao. Kwa mimi ndo mwenye jina langu. Mimi ndo nimeanza naye toka hajakuwa star mpaka amekuwa star na nimeachana naye star tu. Sema watu walikuwa bado hawajaanza kumfahamu vizuri, lakini alikuwa star tu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye jina ya Aisha Lokole, basi wengine wote kopi.
Wewe wanaojaribu labda kukufitanisha kwa sababu posti zako zikipostiwa, wewe Juma akicomment vizuri, kuna watu labda wanatamani kumrusha roho Juma. Neno la kuwaambia watu wa hivyo.
Unajua Insta wako watu tofauti tofauti, kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo huwezi kuwaridhisha wote, huwezi kuwaweka sawa wote. Mimi sina hata cha kuwaambia. Imadi mimi sina ugomvi wowote na mzazi mwenzangu. Sina, yani naelewana naye tu vizuri, sijawahi kugombana naye. Kusema kweli.
Kwa haraka haraka ukiambiwa umuelezee Juma kwa maneno matatu, unamuelezeaje?
Juma ni mpenda watu, mcheshi, ana huruma pia.
Huruma katika sekta gani?
Ana huruma yani ukipata shida Wa kwanza kukimbilia, ana huruma ya kukimbilia.
Niwaambie tu kama unavyomuona mama hiki, sio kama wazazi wengine, kisa umeachana na baba watoto tena, oh alikuwa na komo, alikuwa na choga. Mama hiki anakwambia Lokole hana shida. Kama mnavyofahamu Juma mpenda watu, ana huruma, mcheshi, hana shida yoyote. Lokole ndio jina yeye kalibeba. Anakwambia wanawake wote nendeni kwa Juma, lakini Aisha Lokole ni mmoja.
Aisha Lokole mmoja tu. Wengine wote fake.
Ogopa
Namuonesha mambo, kayaona mambo.